Nataka niwe na influence kwenye business. Kaa na mtu ambaye anawaza biashara, yuko chuoni ila anawaza biashara. Usikae tu na mlokole ambaye yeye anawaza sasa tupige ndimi za moto, tukimaliza ndimi za moto basi. Wale wa ndimi za moto wapatane, wale wenye ndimi za moto watakuwa wanakaa peke yao na ndimi za moto. Wakishamaliza ukipiga ndimi za moto wanaenda kutoa pepo. Kwa sababu inawezekana kabisa kimaalum kabisa Mungu ameweka wito ndani yao wa kitume, wito wa kichungaji, wito wa kinabii, na wenyewe wanajisikia every time to pray. Wewe wakati mwingine ukikaa ukishamaliza maombi unaona elfu kumi kumi tu, elfu kumi kumi tu. Tafuta biashara, fungua mgahawa, weka pale biashara, wewe unaingiza zile elfu kumi kumi. Stop dreaming, start earning. Nimesemaje? Stop dreaming, start earning. Badala ya kuanza kusema naota, naota kama nitakuwa mfanyabiashara mkubwa, naota kama nitakuwa na influence. No. Start to influence, begin to influence. You are a special person. Very special person. I will repeat again. You are a special person. Na Mungu ameweka kitu ndani yako special kwa ajili ya kuinfluence hiki kizazi. Na hakuna mtu ambaye anafanana na wewe ambaye anaweza kainfluence hiki kizazi kama wewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kafanya biashara. You are a special. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a people for possession, so that you might speak of the praises. Go back to Amplified. Tuanze na classic, tunamalizia hiyo nyingine. A dedicated nation, owned, purchased people, special people, that you may set forth the wonderful deeds and display. Imagine Mungu amesha kutengeneza for display. Sema, God has made me for display. Ongea tena, I'm a showroom of God. Sema, I'm a showroom of God. Kama Mungu anataka kuonesha warembo, I'm a showroom of God to display the beauty. Tatizo ujikubali mwamba. Narudia tena, you are a showroom of God to show gentlemen. You are a gentleman. Tatizo mmeokoka sana and you don't know that you are a display of God. Unanielewa Peter? When you walk. Na ndio maana ujifunze kuvaa pamba. Vaa vizuri. Elewa kwamba mimi ni nani? That you may set forth the wonderful deeds and display the virtues and perfection of him. Kwa hiyo kama Mungu anataka aoneshe watu ambao wanaweza wakafanya biashara na wakafanikiwa kama Solomon, Solomon anakuchukua wewe, anakuweka hapo. Mungu anapotaka kuonesha mainjinia wenye akili kwenye nchi, kwa nini asikutafute wewe? I thank God mimi nachunga watu wenye maakili. Imagine, tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya mchungaji anayechunga watu wenye akili. Hebu piga makofi, acha wivu bwana. Sometimes unakaa unajiona mwenyewe zezeta, anasema piga makofi kwa sababu mchungaji anachunga watu wenye akili, na wenye akili ni wewe, unashindwa kupiga makofi. Acha wivu. Maandiko yanasemaje? Ametuita ili ku display the virtue and perfection of him who called you out of darkness into his marvelous light. Mimi sio wa kawaida. Mimi ni showroom ya Mungu. Kama Mungu anataka kushow umaskini, maana yake hapa sio. Mungu anaweza kashow off umaskini. Eti si yeye anasema mimi ndo ninayemiliki dhahabu, ninayemiliki nchi, ninayemiliki kila kitu. Anajigamba, nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Ana show off kwa njia gani kwamba ni mali yake? Na ndio maana hatutakuwa maskini. I will never be poor. I will never be poor. I will never be poor. Nisikilize. You will never be poor.
Wewe ni showroom ya utajiri wa Mungu. Mungu anapotaka kuonesha watu wanaovaa micheni ya dhahabu na mikufukufu ya nini diamonds, anakuja anasema, hebu liangalieni litoto langu nimelivisha dhahabu. Mimi Mungu namiliki. Nyie mnanielewa ninachoongea? Tatizo lenu mnalinga. Mungu anapotaka kufanya show off kupitia maisha yenu, mnaona Mungu no. Tatizo umeshaambiwa nyinyi ni maskini. Tatizo una akili ya kusema mimi nikitoka hapa naenda kuajiriwa. Ndo hapo ulipoanza kufeli. Sasa unatakiwa ukae kama mwajiri. Anza kuongea kama mwajiri. Tafuta hata vijana wawili watatu, wape kazi hata ya kuuza machungwa, tengeneza hata kibanda cha kuuza machungwa, ambia utakuwa unachukua 5,000 hapa kila siku. Wewe utauza 5,000 hapa, 5,000, 5,000. Ajiri angalau kuna watu tu unawapigia simu, biashara yangu inaenda. Na nikwambie ukweli, this is all about mindset. Hauhitaji kuanza kufanya vitu vikubwa. Miliki ardhi. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi anapozungumza ni ardhi. Tafuta kaeneo hata kadogo tu, hata kwa 10 kwa 10. Ukienda pale unasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, haka ni mali ya Bwana. Umeelewa? Mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amewapa wakina nani? Manake if you don't have anything ukiwa duniani huna kitu cha kushow. Influence inakuja ukiwa umeaccept the calling. God, make me a display. Make me a showroom. Mtu mmoja sema, Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo nifanye kuwa showroom yako, kuwa showroom ya utajiri, kuwa showroom ya ndoa nzuri, kuwa showroom ya biashara kubwa, kuwa showroom ya kisiasa. Bwana, naifanye kuwa showroom yako, nifanye kuwa showroom yako, naifanye kuwa showroom yako. Kati ya watu wenye afya njema, nifanye mimi kuwa showroom ya afya njema, nifanye kuwa showroom ya watu wenye utajiri, utajiri wa dhahabu, kama ambavyo ulimfanya Ibrahim kwenye Mwanzo 13 kuwa tajiri wa dhahabu, wa fedha, wa wanyama, ukamfanya kuwa showroom kwenye mataifa. Nifanye kuwa showroom kama ulivyomfanya Isaka kuwa showroom ya influence, showroom ya utajiri, showroom ya maendeleo. Nifanye kuwa showroom. Leo nimechagua kuwa showroom ya Mungu. Mungu anapotaka kuonesha nguvu zake, mimi nitakuwa show yake, mimi nitakuwa display yake, katika jina la Yesu. Paza amen. Paza amen. Unajua ukija kwenye ukoo wenu, at least Mungu apate representative mmoja ambaye Mungu anaweza kashow utajiri wake. Sio wote mkikaa kwenye vikao mnaulizana nani atatoa hela. Wote mnageuza macho namna hii. Ah, bro, hauna hata 50,000 hapo? Bro anasema sina. Alafu kwa nini usitoe wewe kama unanitajataja mimi? Kikao kinageuka vurugu kwa ajili ya 200,000. Mungu, nifanye kuwa showroom ya utajiri wako. Kama kuna watu walikuwa kama wakina Lazaro na umaskini, na kulikuwa na wakina Ayubu ambao walikuwa matajiri kuliko watu wote nchi ya Usi, na wakina Ibrahim. Mimi sitaki kuwa kama Lazaro. Nifanye kuwa showroom ambayo alikuwa Ibrahim. Leo hii tunamtaja Ibrahim, Ibrahim maskini. Wangapi wanapendaga hadithi ya Lazaro? Wangapi? Hamna. Hakuna mtu kimwambia wewe unafanana na Lazaro akasema amen. Umewahi kuona mchungaji akasema wewe unafanana na Lazaro, pokea upako wa Lazaro? Umewahi kuona? No. You will never find a pastor declaring receive anointing of Lazarus. Na watu wanaitikia amen. Watu wote wanachukua Biblia, funga Biblia, mchungaji umeanza kuturoga. Umeelewa ninachoongea? Ila watu wote tunasema sisi ni uzao wa Ibrahim, tumetokana na Ibrahim. Mwangalie Ibrahim mwenyewe. Hakunaga mtu ambaye hataki kujiidentify na mtu mwenye nguvu, na mtu mwenye utajiri. Leo hii ukisema mimi nina namba ya Bakhresa, kila mtu anasema tuone, mpigie. Unapiga. Leo hii ukisema mimi nina husiana na mtu fulani, kuna watu wengine wanajisikia vibaya wakiona baadhi ya wachungaji wanahusiana na wanasiasa. Mungu amewapa neema ya kuwa na influence mpaka kwenye level ya Wanasiasa. Isikuume wewe. Sema Mungu, kama ambavyo ulimpa Samueli kuwa na ushawishi kwenye ikulu ya taifa la Israeli, na mimi Bwana nipake hayo mafuta. Kwani hatuhitaji wakina Samueli kwenye taifa hili, watu ambao watakuwa na neno la kuongea kuhusu ikulu? We need them. And I must be one of them. I must be. And I will be. Unanielewa ninachoongea? And I want to tell you, this is all about passion. Mimi sitaki kuwa na maneno unajua pokea neema ya kuwa mwanasiasa. No. Nahitaji wanasiasa wakizingua niwapigie simu, tukutane ofisini. Wanakuja ofisini, we discuss, we talk. Naambia hii na hii unaharibu taifa. Na ndio maana Mungu amenipa akili. Mimi nitakuwa nashauri nchi. Mimi Mungu hajanipa hizi akili, hazijatosha bado kuhudumia watu. Nahitaji kuhudumia watu fulani hivi. Umeelewa ninachoongea? Umeelewa ninachoongea? Wewe akili yako inatosha kuhudumia watu gani? Influence yako inaishia wapi? Imagine Mungu amekufanya kuwa showroom yake. Kwenye showroom yako kuna nini humo ndani? Kwenye hiyo room kuna nini? That's why you must study hard. You must work hard. You must associate with relevant people. Nyie mmenielewa ninachoongea? Ukiwa dada mzuri, select people carefully. Chagua watu ambao watakufanya ukae karibu na hela, ukae karibu na mafanikio, ukae karibu na Mungu. Ishia umo. Umenielewa? Usichague marafiki ambao ukikaa nao baada ya kumaliza maongezi unasema, yaani nilikuwa napoteza poteza muda. Usikae na marafiki ambao baada ya kumaliza maongezi hauna cha kushow off. Hakuna walichokuchallenge kwenye biashara. Hakuna walichokuchallenge kwenye maisha. Hakuna walichokuchallenge kwenye career yako. You need people ambao ukikaa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kama wanakufokea. Mbona una hela? Hapo wewe una milioni kama 10 benki. Yeye anakuambia, unajua nilikuwa nimetoka kufunga mzigo. Nilikuwa nimekwama, nilikuwa na kama milioni 300. Lakini asema nimeacha milioni 200 angalau ya kulinda account. Ya kweli. Kweli. Unahitaji watu ambao ukitoka hapo unakuna kichwa, ulali, unafanya biashara mpaka saa 6 usiku. Ndio unafunga duka. Kwa sababu kuna kitu umekiona ambacho huna. Mmenielewa ninachoongea? You cannot influence the palace usipokuwa na mentality ya kwamba wewe ni uzao mteule. Sema amen. Sema amen. Naomba tusome kitabu cha Daniel. Tunasoma tu. Nimesema tunafanyaje? Tunasoma tu alafu tumalize. Tunasoma tu kwa sababu ndipo nitakapoanzia. Nitakuwa narudi nyuma naenda mbele. Narudi nyuma kwa sababu kuna vitu ambavyo kuna dondoo tamu sana ziko mbele. Sema kuna mautamu utamu yako mbele. Sema kuna mautamu utamu yako mbele. Tuende kwenye kitabu cha Daniel. Daniel sura ya kwanza ile. Mstari wa 3. Mstari wa 3 mpaka mstari wa 7. Mfalme akamwambia Ashpenaz, mkuu wa matoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Sema uzao wa kifalme. Sema wa uzao wa kifalme. Rudia tena, wa uzao wa kifalme. Kwenye Kiingereza anazungumzia neno zuri, anasema king's seed. King's what? Seed. Manake kuna watu ambao they are not king's seed. Manake ndani yao hakuna mbegu za kifalme, hakuna utawala, hakuna umiliki. Na ndio maana ni hatari sana ukawa mama alafu kutoka kwenye tumbo lako ukazaa watoto hohe hai.
Na ndio maana huwezi uka influence generation, kwa sababu biashara yako hai influence mtu yoyote. Unasema duka langu, mimi nauza tu hapa, Kwambia duka langu liko hapo, liko hapo. Uwe unauza duka ambalo hata ukiweka kwenye social media watu wanakaa pale wanasema tunakufollow kwa sababu una kitu cha kutuambia kuhusu biashara. They are king's seed. Umegundua wazi kwamba Waarabu wengi ni wafanyabiashara. Wangapi wamegundua? Wahindi wengi ni wafanyabiashara. Wangapi wamegundua? Wao wana business seed. Wana mbegu ya nini? Ya kibiashara. Mweke Mhindi popote, atauza maandazi mpaka atakuwa bilionea. Anauza nini? Maandazi. Na yuko busy anapika nini? Mhindi anaweza kauza nguo mpaka nyie wote mnafunga, yeye yuko bado anauza. Na wanasema Wahindi ni watu bahili sana, hawatoi hela zao kirahisi. Unaona hapo maandiko yanasema mfalme akasema niletee watu ambao ni nani? Ni wa uzao wa kifalme. Lakini aina ya pili ya watu akasema niletee watu ambao ni uzao wa kiungwana. Sema uzao wa kiungwana. Sema uzao wa kiungwana. Hawa ni noble people, sio watu oeae, ni wafanyabiashara. Watu wenye uwezo, watu ambao wamezaliwa palace humo ndani, ni watoto wa watawala watawala. Kwenye lugha ya Kiingereza anasema hawa watu wanaitwa and the princesses. Niletee princess, wale watoto ambao wanakaa ikulu, kwa sababu wakati huo Babeli ilikuwa inatawala falme mbalimbali. Kwa hiyo walikuwa wanataka watoto waliozaliwa wapi? Ikulu. Why ikulu? Kwa sababu wana akili za kiutawala. Imagine wale watu unao associate nao walivyo na akili za kimbumburi. Sijui mnahitaji mbumburi. Unajua wale wadudu wanaokula mahindi, sisi kwetu kule tunaita nani? Mbumburi, si ndio? Mbumburi wanaitwa kwetu sisi kule. Mbumburi, right? Yes. Kuna watu wana akili za kimbumburi, ukikaa nao tu wanakukula, unaharibikiwa. Je, kuna mtu ukikaa naye anaongeza value yako? Utoko. Hii tutaongea later. Aha. All right. And the Babylonian king told Ashpenaz, the master of eunuchs, to bring in some of children of Israel, both of the royal family and of the nobility. Of what? Sema I'm a noble person. Sema I'm a noble person. Sema mimi ni mtu wa heshima. Sema mimi ni mtu wa kuheshimika. That's why usikae mahali ambapo huheshimiki. Nakufundisha kwenye influence. Mtu yote ambaye anatakiwa kuwa influential, you are not permitted to sit in a place where hamna heshima yako. You are not respected. Na ndio maana unaweza kukuta una tunu iko ndani, ile tunu haionekani popote, kwa sababu uliokaa nao wanakudharau. Marafiki uliokaa nao wanakudharau, ndugu unaowaita ndugu zako wanakudharau, watu unaoita best friend wanakudharau. You need to sit with people ambao ukikaa nao they see how peculiar you are, how noble you are. Wangapi wananielewa? All right, all right. Twende second verse. Mfalme, mstari wa 3. Vijana wasio na mawaa, manake handsome, tutaangalia kwenye Kiingereza, wazuri wa uso, yani ulitakiwa mtu ambaye hata chunusi una. So imagine this is just a king selecting people ambao hawana hata nini? Mawaa. Mawaa mojawapo ilikuwa ni ulemavu. Asiwepo mtu mwenye ulemavu, asiwe mtu na mawaa, asiwe na kitu chochote ambacho ni labda kichwa sijui kimefanyaje. No, mtu mwenye kichwa akitokea hapa kila mtu anasema wow. Imagine this is a king. Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso. Na that's why shetani anatafutaga watu wazuri wa uso ili awatumie. Watu wasio na mawaa. Unakuta kadada ni karembo, kanatumika kutangaza chupi. Kwa hiyo anavaa chupi kwenye public, anatangaza, ana market nini? Chupi.
You can see, anageuka. Kuna dada mmoja sijui anaitwa nani, ana maoo makubwa mpaka unashtuka, haya yako Tanzania hii, lakini hapo na yeye kuna namna yake, na yeye ameshajijua kwamba yeye soko lake ni wowowo. Kwa hiyo akiwa anatembea anahakikisha lile linaonekana. Shetani anatumia watu wa jinsi hiyo, wazuri wa uso. I want to tell you, even God has got business with your face. The problem that you have, you don't know that your face is your market. You can market your commodities through your face. Siku moja nikamwambia binti yangu mmoja, nikamwambia ni mrembo, kwa nini umarket bidhaa zako kwa kutumia urembo wako? Baba, baba. Yaani unakuta mtu ni mzuri wa sura, alafu anatumiwa tu ovyo ovyo tu. You can do business. Tumia sura yako vizuri. Sura yako mtaji wako. Una hela, sura yako mtaji. Sio lazima uvae uchi kama wao, but you can do something. You can show something. Tumia uso wako kutangaza bidhaa zako mpaka watu waelewe. Umenielewa ninachoongea? Jamaa uko handsome nini? Tengeneza nani yako ya kushona nguo. Uwe unafanya modeling. Onyesha nguo safi. Na sio dhambi. Nani alikwambia dhambi kuonesha mavazi? Nani alikuonesha kuambia kwamba ni dhambi? Nyie wanaume, mnanielewa ninachoongea? Nina hizi ndo idea za biashara. Wewe jamaa umekaa na sura handsome kabisa, unashindwa kuonyesha ukae. Tatizo letu walokole wengi tunavaa nguo ambazo wanatutangazia watu ambao hawajaokoka, na tuko very comfortable wakitutangazia wao na sio sisi tukitangaza. Au ni dhambi kutangaza? So you can have influence kwenye market kupitia ulivyo tu, ukawa na nini? Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, wajuzi wa nini? Werevu, kwa sababu ya maarifa yao. Sema werevu. Msifikiri Danieli alikuwa yule mtumishi anatembea hivi. Niwaambie ukweli, yaani ungekutana na Danieli leo, unajua mwerevu ni yule mtu wa hivi. Shwari. Hao ndio werevu. Umenielewa? Hakunaga mwerevu. Mwerevu ukimuuliza swali lolote anakujibu. Huyo ni mwerevu. Umewahi kukutana na jamaa chochote ukimuuliza anajibu nacho. Sasa ila nawe jamaa anajua kila kitu, kila kitu. Anaitwa nani? Imagine even in the kingdom of God we need such kind of people. Hatuhitaji mtu eti likondoo mpaka yani likondoo lenyewe sasa, yani unamwambia wewe fanya hivi, akili inarodi, inarodi. Watoto wangu wote wa nyumbani wananielewa. Nikiwaambiaga sipendi kufanya kazi na mtu ambaye akili inarodi muda mrefu. Nikiongea pap, you act fast. Mtu anayeweza ku act fast ni mtu ambaye, na nikwambie, hauwezi ukamwajiri usalama wa taifa mwenye akili ya kizembe. Usalama wa taifa ni mtu ambaye kaa hivi pap pap anaweza ka notice kitu, anajua kile kinatakiwa kuwa pale, kile yule anavyoangalia macho yake hajakaa sawa, yule anaonekana na anaacha. Sasa ukiwa na macho ya kirokole, sasa, usimzanie mtu vibaya. Angalia, huwezi ukakaa kwenye certain position kwa sababu wewe sio mwerevu. Na ndio maana walokole wengi wanatupwaga nje kwenye kazi serious. Unahitaji kuwa very smart, very fast. Learn to exercise your mind. Na nitawafundisha kwenye influence, nitawafundisha how to act fast. Kwa sababu in our generation, one of the thing that you need is speed. Yaani ukipata idea, you know where to go with it. Kuna watu wana idea, anasema hii idea natoka nayo ile baada ya miaka 3 nikimaliza chuo. Tayari kuna mwenzako aishaifanyia kazi. Wewe una akili la mjinga, sio mwerevu. Na imagine hata maandiko yenyewe yanasema uwe mpole kama, uwe mpole, mjanja kama nyoka na mpole kama nini? Mjanja manake mwerevu. Maandiko yanamzungumzia nyoka akiwa anaingia bustanini. Maandiko yanasema nyoka alikuwa mwerevu. Manake nyoka alikuwa na uwezo wa vipi? Mwe nini? Mwerevu. Be smart. Be what? Na kufundisha hivi vitu. Hivi vitu havipo kwenye dini.
Tatizo ushazoea kwamba dini ukishatembea unatembea ufanye. Jamani tumekuja tubarikiwe. No. Imagine kwenye maisha haya hautatembea hivi ndio utakuelewa umekuja ofisini, umekuja kuomba kazi. Cheo cha kwanza nani? Mimi ni mlokole. Hamna. Wanaangalia how smart you are. Can you attend customers? Imagine kampuni kubwa inakupa wewe kutangaza bidhaa. Utatangaza bidhaa umefanya hivi? Inahitaji uwe mjanja mjanja kidogo, unajua kuongea. Jamani, unajua hii bidhaa yetu ni bidhaa nzuri. Ona, unafanya show off kidogo. Walokole tupo. You have to learn. All right. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa wapi? Nyoka alikuwa nani? Imagine sasa na kule wanaotakiwa ni nani? Werevu. Sio mazezeta. Naomba tusome alafu tumalizie kule mtu wa Mungu. Turudi kwenye Daniel. Vijana wasio na mawazo mazuri, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu. Manake ni kichwani panacheza, ni magenius. Tukikuwa tunaongelea leo ni manini? Wenye kufahamu nini? Watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Tena mstari unaofuata. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme. Ni watu wakuu tu ambao wanakulaga vyakula vya kifalme. Umenielewa? Ili andiko mara nyingi wengi wanakujaga wanasemaga pale, wanaisha kusema tu kuna vyakula vya duniani na nini. Sasa mimi nazungumza vitu vya wakuu. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha nani? Na ya divai aliyokunywa. Ili unywe divai ya mfalme, ili ule chakula cha mfalme, angalia condition za nyuma. Ili uwe na influence. Kuna mtu unaweza ukala chakula cha rais ingawa ukai Ikulu. Kuna mtu unaweza ukawa na sauti kwenye nchi ingawa sio rais. Mwangalie Mwamposa. Hakuna mahali Mwamposa ataenda utamchukulia poa. Mkuu wa mkoa ataenda kupay respect. Tena naongea kwa niaba ya rais. Muwe huru. Na kuna wachungaji wetu wengine hata rais hawatambui, hata mbunge hamtambui, hata diwani hajui kama wewe ni na wewe ni mchungaji kumbe. So kuna watu Mungu amewapa influence, wana influence kwenye sasa ni nani kwenye nchi anayekusanya watu wengi kuliko mtu yoyote? Tuongee ukweli, nani? Ni Mwamposa. Akienda kokote amejaza. Ile inaitwa nini? Influence. Mtu ambaye akitangaza sema wiki ijayo nitakuwa Tabora, Tabora yote inakusanyika. Hivi nyinyi mnaelewa? Na anayetoa influence ni Mungu. So hawa watu walikuwa na access ya chakula cha mfalme, walikuwa na access na divai ya mfalme. Why? Because of the level. Kuna level Mungu akishakuweka, you can access anything that a king of the nation can access. Na ndio maana hutakiwi kuwa maskini. Kuna mtu mmoja tunamuita, nafikiri ni Rugwami, anaitwa nani? If not mistaken. Juzi amekaa na watoto 700, anakula nao chakula kwenye nyumba yake. Kwenye nyumba? Wewe una nyumba wewe ya kukaa watoto 700, nyumba sio hoteli, sio ukumbi. Una nyumba yako wewe ya kukalisha watu 700. Nyie mnanielewa ninachoongea? Na ndio maana kuna watu wanakaa kwenye nyumba na wengine kwenye house, wengine kwenye mansion. Mmenielewa ninachoongea? Kuna nyumba na kuna house na nini? Na mansion. Wewe unakaa kwenye nini? Mungu atusaidie katika jina la Yesu tuanze kukaa kwenye mansion. Hata mimi nataka kukaa kwenye mansion. Mungu anajua moyo wangu, nataka kukaa kwenye mansion. Na sio vibaya kudesire good things. Sio kiburi kudesire good things. Ujiambiage nafsi yangu, wewe utajenga kajumba, utajenga chumba. Kwa nini Wenye dhambi ndio wao wanaenjoy maisha. Ayubu angekuwepo kwenye kizazi hiki, angeita semina ya wachungaji, mitume na manabii, angefokea watu wote. Angewaambia hivi, mnawafundisha nini washirika wenu? Kwa nini moja ya watu maskini kwenye mji ni washirika wenu? Angekuwepo Ayubu. Kwa sababu Ayubu maandiko yanasema wazi alikuwa nini? Tajiri kuliko watu wote. Imagine Ibrahim anakataa baada ya kupigana vita, ameteka nyara. Zile nyara akuzichukua. Anasema ili wasije wakadhani kwamba ni wao wamenitajirisha. Yaani jamaa, he was too rich to the level hachukui kitu cha mtu akakiweka kwenye chake ili wasije wakasema that. Imagine alafu ndo unamuita Ibrahim babako. Babako nawe huna hela. Babako Lazaro au nani? Sema mimi ni mzao mteule. Sema mimi ni mzao mteule. Kuna mentality ya kina Lazaro nataka itoke kwako. Kwa sababu isipotoka familia yako itabaki kawaida. Wewe unajua ulikotoka kwenye familia yako. Sasa naona unaendelea kudunduliza hiyo hiyo akili. Unajua nyumbani kule wananipenda sana, nisipoenda baba huwa anakasirika sana, kwa hiyo lazima ni kakae na baba yako ukabaki na maisha ya baba yako. Ondoka. Sema baba, naenda kuwa tajiri, ndakualika kwangu. Una biashara gani? Asijui. Make decision. Nawaambiaga wanaume mara zote, acheni akili za utoto. Kuna mtu hapa, mtu mzima ananiangalia tena hata hapa likizo. Naenda kwa baba, unajua pale waga ana nani, ana duka lake, naenda kumsaidia kuuza. Unaweza kukutana na mtu kama huyo, anaweza kaa kama Jeremiah, anakuta anaenda pale anasema naenda kuuza duka la baba au la mama. Acha mambo hayo bwana. Unaelewa ninachoongea? Anaambiaje? Turudi kule kwenye Daniel. Tumalizie. Jeremia yuko wapi? Mungu akubariki mtu wa Mungu. Turudi pale, turudi Daniel. Ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Then 26 6. Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda. Maana kati ya hao walikuwepo walokole. Umeelewa ninachoongea? Sasa imagine humu ndani walokole. Kuna walokole werevu. Yaani imagine zile sifa zote zilizotajwa pale. Daniel na Anania na Mishaeli na Azaria. Twende 7. Yaani kati ya hao walikuwepo walokole. Kati ya watu watakaosema wana akili hivyo, mlokole utakuwepo. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimuita Daniel Belshaza. Kwa hiyo Daniel jina lake lilikuwa nani? Belshaza. Na Anania akamuita Shadrach. Maana yake tunasema Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Maana yake hao majina yao ya kiasili yalikuwa Belshaza, Anania na Mishaeli na Azaria. Umeelewa? Ndio wakabadilishwa majina. Anania akamwita Shadrach na Mishaeli akamwita Meshach na Azaria akamwita Abednego. Kwa hiyo hayo majina ambayo tunaitaga Shadrach, Meshach na Abednego yalikuwa ni majina ya Kibabeli. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ukisema Mungu wa Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, unazungumzia majina ya Kibabeli. Wangapi hilo ndo wanalielewa leo? Nyosha mkono, sio dhambi. Amen. So majina yao halisi yalikuwa nani? Belshaza, Anania, Mishaeli na Azaria. Sema amen. What I'm trying to say here, kuna walokole wanatakiwa watoke kwenye maisha ya kawaida waingie in the place of influence. Sasa tutaanza kuvidadavua vitu kadhaa kutoka kwenye maisha ya kina Daniel. Tutatoka huko tutaenda kwa kina Yusufu na tutafanya very deep study, kwa sababu baada ya hapa greatness itatoka ndani yako. Unajua hata mti unapotaka uanze kuota sometimes uelewi, lakini ndio hivi nitakuja ndamwagilia maji, kesho nitakuja ndamwagilia maji. Na ndio maana sinaga haraka kwenye kufundisha somo, kusema leo tumemaliza, kesho nakuja na somo lingine. Siko hapa kufanya show off Ya masomo kwamba niko deep. No. Nakufundisha kitu kwa undani ili mwisho wa siku ukitoka akili yako inasema yes, now I know. Sitakuwa kama vile. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Simama mahali ulipo. Naomba mke wangu uje uimbe ule wimbo ulioimba. Tutakuwa na ombi moja kwa ajili ya mwezi huu.